Msemo unasema hivi, carrot inasaidia katika uoni, eh? Katika kurekebisha nguvu za macho. Lakini vile vile wengine wanasema hii carrot inazidisha matatizo ya macho, si ndio? Haya, kwa upande mmoja wote iko sahihi, kwa sababu kutokana na matumizi ya karoti wenyewe tutaitumiaje? Sawa, eh? Hii carrot ni nzuri sana katika uoni, inaleta afya nzuri sana ya macho, lakini kwanza tuangalie tunaitumia vipi, eh? Carrot au ambayo hii inazalisha vichocheo ya vitamin A. Hii vitamin A ndo ambayo inasaidia katika afya ya uoni au afya ya macho. Lakini je, carrot kama carrot tutaitumiaje ili ile vitamin A ipatikane na ifanye kazi? Vitamin A ipo katika kundi la vitamini ambayo ina upatikanaji wake lazima kuwe kuna mafuta, tunaita fat soluble vitamin. Bila kuwa na mafuta haitaweza kufanya kazi. Sasa je, ili patikana kile kitu, eh? Ili ifanye kazi tupate mafuta. Kwa hiyo ile karoti yetu tutaifanyaje? Pengine umeisaga au umeila kwa mapande. Hasa mfano kama utaila mbichi mbichi peke yake peke yake, bila kuwa kutapatikana pengine na chakula ambacho kina mafuta, waweza ukakutia kweli isifanye kazi mm? Lakini ikiwa pana chakula ambacho umekula ile karoti, lakini kwa pana na chakula cha mafuta umekula, itasaidia na ule ufonzwaji wa ile vitamini A utapatikana, sawa, eh? Au pengine unaipika, unampikia mtoto, kwa sababu watoto wetu huwa tunawatilia ili wapate katika pengine supu yake ile umefanyia. Wengine wanatia kwenye supu, wengine wametia kwenye uji. Kwenye supu mna mafuta, basi itafanya kazi vizuri. Au wengine wanatia kwenye uji, wengine wanatia kwenye wali. Kama wali utampikia wali wa maji, akisha usimtilie hata mafuta hata kidogo, na pengine wakati wa kula hapana sosi ya mafuta ambayo ilikuweko pale, kwa hiyo ile vitamini A haitafanya kazi, sawa, eh? Nini tufanye ili ifanye kazi? Yapatikane mafuta ili yashajihishe ule ufonzwaji wa ile vitamini A, na sio vitamini A tu ambayo inashajihishwa ufonzaji wake kwa mafuta, ni vitamini A, vitamini D, vitamini E pamoja na vitamini K. Zote hizi ili zifanye kazi vizuri panahitajika mafuta. Lakini vile vile ulisema hivi, hii vitamin A au carrot ambayo inazaa vitamin A ukitumia sana, wengine wanasema inapoteza uoni. Hasa hapa pana maswali hivi, ikiwa kile kitu utakitumia kingi, tuna tabia ya kuumwa tukaenda katika gogo, eh? Tuna gogo, akisha tunaenda kuchukua dawa tunajitibu. Mtu kapata matatizo ya macho, pengine mwenyewe anabakia nyumbani ana gogo, dawa ya macho, basi tumia supplement vitamin A itakusaidia, si ndio? Na unajua vitamin A inapatikana katika nini? Mwingine aweza akanunua, naona akaanza kutumia, kumbe kwa kuitumia ile vitamin A kwa kiwango kikubwa pia itakupelekea wewe baada ya kupata uoni ikupoteze ule uoni wako, kwa sababu kile kiwango kimezidi ile amount ambayo inahitajika, sawa? Kwa hiyo nini cha kufanya? Kwanza fata ushauri wa wataalamu, ikisha wao ndo watakufahamisha. Pengine mwenyewe umeenda pale unaona hajakutajia kile chakula chako, waweza kumuuliza, lakini daktari, samahani, kuna chakula fulani, mwambie sasa niligogo nikaona kinaleta vitamin A na kina faida hizi hizi na zile, eh? Vipi na hichi utanishauri nitumie? Kwa njia nzuri, tunafikiri hata hatokuja na nini mbaya. Kampa ushauri wako na wewe kama msaada, haitakuwa shida na atakusikiliza tu. Muhimu lugha gani umeenda nayo pale. Tumeelewana, eh? Kwa hiyo hapo tutakuwa tumejibu swala namna gani ni kweli vitamin nani carrot inafanya kazi vizuri kwa macho katika matumizi sahihi, na ni kweli hapo hapo inaweza ikaleta tatizo la macho kutokana na kuitumia sivyo inavyotakikana. Ni vizuri tuende kwa wataalamu wa afya ili watupangie nini tufanye. Na vile vile kwa upande wa hii ya vitamin A.
Achilia mbali kwamba inazidi kuharibu macho, lakini vile vile kwa kiwango kikipitiliza kiwango kinachohitajika, hii vitamin A inakuwa ni sumu na vile vile inaweza ikapoteza maisha ya mtumiaji.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.